Mimi nawapenda wote kiukweli. Lola nampenda, Ndalo nampenda, yes. Yes.
Ni kitu gani ambacho huwa kinakufanya uhudhurie kwenye show za vichekesho?
Kwa sababu wananifanya najisikia vizuri, hata nikiwa na stress napata muda wa kucheka, wa kufurahi, yes.
Baadhi ya watu walikuwa wanatamani usiku wa leo labda kuja na Mr, lakini imekuwa ni tofauti. Why?
Ah, Mr.
Bado tuko single.
hapendi kutoka. No, mimi sipo single, nimekuja na rafiki yangu. Yes.
Kwa nini hata shows ambazo zinakuwa ni za mchana hatukuoni ukiwa naye?
Yeye sio mtokaji na hapendi.
Tunatembea, si ndio?
Yes, na hapendi. Kwa hiyo mwisho wa siku najikutaga nakuja mwenyewe kwa sababu yeye haya sio mambo yake.
Okay.
Yes.
Watoto wako tumeona umewaonyesha juzi kati hapa na watu wakaanza kufananishia picha ya binti yako na Baraka Da Prince. Ile ilikukata?
Yes. Hawezi kunikata, ni mambo yaliyokuwa yametokea na yameshatokea, kwa hiyo siwezi hata kuyaongelea tena.
Lakini huyo ni baba yake kweli.
Siwezi kuliongelea.
Okay.
Yeah.
Kuna namna ambayo unatamanigi kumficha binti yako ili mambo yasiwe hayo mtandaoni?
Siwezi kumficha kwa sababu alishajulikana.
Okay.
Yes.
Okay. Chochote ambacho watu wangetarajia kutoka kwako Karen?
Kwa leo kwenye show kwa kazi zangu watarajia mambo mazuri kwa sababu bado najipanga vizuri kwenye career yangu, yes, kwenye biashara.
Kwenye kazi zako, kwa
Kwa hiyo wanaonifuatilia wazidi kunifuatilia basi.
Bado una prefer kuwa video vixen kwenye video ya msanii yeyote kama yuko down?
No, kwa sasa bado.
Kwa sababu ya mwanzo ilikuletea shida au kwa sababu hutaki?
Yes. Kwa sasa hivi bado.
Bado sana.
Yes.
Okay, thank you so much, Karen.
Thank you too.
Kwanza mimi na Abdulkiba ni watu ambao tumetoka mbali sana. Alafu jambo la pili, sisi sote tunatoka Kariakoo. Kwa hiyo Kariakoo siamini kama kuna chuki na kuna kitu gani. Alafu cha tatu, sisi tushakuwa watu wazima. Kwa hiyo mambo sio ya vurugu, mambo sio ya vurugu mechi za hapa na pale. Tushaziachaga, yani tushasahau mambo hayo.
Kuna namna labda Idi na Abdu Kiba wanaweza wakafanya hichi cha Diamond na Alikiba kikaisha kabisa, amani ikaendelea, wao kama wadogo zao.
Wanapofahamu mimi Diamond yeye ana beef na mtu yote kwanza. Yuko humble na kila mtu, anaongea na kila mtu. Mambo mengine sio ugomvi na kila kitu hayo Mungu mwenyewe ndiye mwenye kujua. Mimi siwezi kuwa shahidi tena nikasema sio ataongea siku gani, hayo ni Mungu mwenyewe. Akisema tuongea siku gani basi tutazungumza tu bila shaka na wote.